Karibu katika Washington Bureau wiki hii. Jina langu Harrison Kamau. Wiki hii katika Washington Bureau tunamulika suala la umiliki wa bunduki Marekani, ambalo kwa hakika limechukua nafasi ya juu sana katika majadiliano ya kisiasa, hasa wakati rais wa Marekani Joe Biden Jumanne akimkaribisha waziri mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern. Biden alimwambia kiongozi huyo aliyefanikiwa kupiga marufuku umiliki wa bunduki nchini mwake kwamba angependa kupata ushauri wake kutokana na juhudi za serikali yake za kukabiliana na ugaidi pamoja na uhalifu wa bunduki. Hii ni kufuatia shambulio ya bunduki hapa Marekani hivi karibuni kwenye shule moja ya msingi mjini Uvalde huko Texas, pamoja na kwenye duka la vyakula mjini Buffalo, New York. Sunday Shomari anasimulia zaidi.
Mazungumzo kati ya Biden na Ardern yalijikita zaidi kwenye masuala ya kibiashara, kupambana na ugaidi pamoja na usalama kwenye uhusiano wa nchi za bahari ya Hindi na Pacific, ingawa mazungumzo hayo yaligeuka kuwa sera tofauti za nchi zao kuhusu udhibiti wa bunduki. Biden ambaye alitembelea mji wa Texas wa Uvalde ambako watoto 19 na walimu wawili waliuawa kwa bunduki na mtu aliyekuwa na bunduki aina ya rifle, alisema kwamba ni tukio lenye uchungu mwingi na ambao lingeweza kuzuilika.
I've been to more mass shooting aftermath.
Tumeshuhudia na hasa mimi mwenyewe nimekuwa kwenye maeneo ya matukio kama haya kwa mara nyingi kuliko rais yoyote wa Marekani katika historia. Ni matukio yanayoweza kuzuiliwa na yenye kusababisha maafa makubwa.
Biden wiki hii pia ameeleza mpango wake wa kukutana na wabunge ili kujadili kuhusu swala la kupitisha sheria za kudhibiti bunduki. Jacinda Ardern kwa upande wake alisema kwamba alizungumza na Biden kuhusu mauaji ya Uvalde, lakini kinyume na ilivyofanyika nchini mwake, mfumo wa siasa wa Marekani ndio tofauti kabisa, kwani aliweza kupitisha sheria za kupiga marufuku bunduki kufuatia shambulio kwenye msikiti mjini Christchurch huko New Zealand.
Our experience demonstrated our need for gun reform, but it also demonstrated what I think is an international issue around violent extremism and terrorism online.
Tulichoshuhudia kilitusababisha kuona umuhimu wa marekebisho ya sheria za umiliki wa bunduki. Tukio hilo pia lilidhihirisha kile ninachoweza kusema ni suala la kimataifa kuhusiana na itikadi kali, ugaidi na mambo kama hayo kwenye mitandao.
That is an area where we see absolutely partnership that we can continue to work on those issues. The United States, under the leadership of President Biden, has joined the Christchurch Call to Action.
Hapo ndipo tunaona kwamba tunaweza kushirikiana pamoja.
And so the commitment I made today is that New Zealand will continue to use that call as an environment to work with tech companies.
Marekani pamoja na utawala wa Biden wameungana nasi katika kuomba marekebisho kufuatia tukio la Christchurch.
Wakati viongozi hao wakiendelea na kikao chao hapa Washington Jumanne, mji wa Uvalde, Texas ulianza kuzika watoto pamoja na walimu waliouawa, wakati wakazi wanaofahamiana wa karibu wakiungana pamoja kuomboleza wakiwa na majonzi mengi. Katika kipindi cha wiki mbili na nusu zijazo, wakazi wa mji huo watakuwa kwenye shughuli za mazishi, wakati wakizika mwili mmoja baada ya mwingine. Wakati wanafamilia na marafiki wakielezea hamaki zao kutokana na tukio hilo, wachunguzi wanaendelea kutafuta majibu na vipi polisi walivyoshughulikia tukio hilo, wakati wabunge akisema kwamba wanatathmini hatua za kuchukuliwa ili kudhibiti tatizo la bunduki ambalo linaendelea kuongezeka nchini. Mratibu wa idara ya usalama wa umma ya Texas Stephen McCraw, wakati akizungumza na wanahabari muda mfupi baada ya tukio hilo, amesema kwamba polisi walichelewa kuingia ndani kwenye darasa ambapo kijana mmoja miaka 18 aliyefanya mauaji hayo alikuwa amejifungia na watu alioua, na kwamba kuchelewa kwa polisi huenda kulisababisha watu wengi zaidi kuuawa.
The on-scene commander considered it a barricaded subject and that there was time.
Kamanda wa polisi aliyekuwa kwenye eneo la tukio alichukulia mshambuliaji amejificha tu na kwamba walikuwa na muda wa kutosha na hapakuwa na hatari kubwa kwa baadhi ya watoto waliokuwepo. Kulingana na taarifa tuliopata, kuna wanafunzi waliokuwa kwenye hatari darasani humo na kwamba mtu huyo mwenye bunduki alikuwa tayari anaendelea na kufyatua risasi na wala hakuwa amejificha tu.
Na kwenye bunge la Marekani, wabunge wa Demokrat wameomba wenzao wa Republican kuungana nao katika kufanya marekebisho ya sheria za bunduki. Ombi la Wademokrat kwa Republican ni jambo la kawaida katika historia ya muda mrefu ya kutokuchukuliwa kwa hatua zozote, sawa na baada ya mtu mwenye bunduki kuua watoto 20 wa shule kwenye mji wa Newtown, Connecticut, karibu mwongo mmoja uliopita. Wademokrat wanashinikiza kuwekwa kwa sheria kuhusu nani anayeweza kumiliki bunduki na pia ni aina gani ya bunduki, wakati wa Republican wakisema kwamba sheria hizo hazina maana. Baadhi yao wanalenga marekebisho kwenye masuala mengine kama usalama kwenye mashule pamoja na kukabiliana na matatizo ya kiakili, huku baadhi wakiepuka kujadili masuala hayo kabisa.
Asante sana Sunday Shomari kwa ripoti hiyo. Jina langu Harrison Kamau, na hadi wiki ijayo basi nakutakia kila laheri kutoka hapa Washington DC.